Mtazamaji, leo ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023. Kwa kweli mwaka umekuja jamvi lake, ni mwezi wa mwisho wa mwaka huu. Mimi ni Edwin Nyachwara na ni muda wa taarifa ya habari ambayo inakujia kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. George William Nyombi sasa ndiye mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano nchini UCC. Nyombi kwenye hotuba yake ya ufunguzi amewahakikishia wananchi kwamba atafanya kazi kwa bidii na kutoa huduma bora katika shirika hilo ambalo linategemewa zaidi kwa taifa lote kwa mawasiliano. George sasa akiomba sekta zote za humu nchini kushirikiana naye wakati wa hatamu ya uongozi wake.
UBC TV joins the rest of the world to commemorate World AIDS Day on 1st December. As we remember lives lost to this dangerous disease, generations have been affected, dreams shattered, families left in disaster. Do you know you could be the next victim? AIDS still exists. Let's live life responsibly. It all begins with me and you. This message is brought to you by UBC. UBC TV joins the rest of the world to commemorate World AIDS Day on 1st December. As we remember lives lost to this dangerous disease, generations have been affected, dreams shattered, families left in disaster. Do you know you could be the next victim? AIDS still exists. Let's live life responsibly. It all begins with me and you. This message is brought to you by UBC.
This week on UBC.
Mad!
It's the freak himself, DJ Santos, the problem.
Oh my God!
From the blues to the streets of Africa, DJ Santos. Follow me on Facebook, Twitter, Instagram, and YouTube at DJ Santos.
Hey DJ, can you play that song? Set the mood for me.
Hallelujah, let's go. Let's go.
Yeah, I act for you.
Man, what's a weekend without entertainment? It would be boring, right?
It would be a weekend without a vibe. There has to be a vibe. And what better vibe than
Horizon Vibe?
Hey, let's go. Everybody, let's go. Everybody, let's go. Come on now. Give it to me. Hey.
True story, man. From the crew to the vibers, we bring you nothing but good vibes.
It's hard to get a payday in my state. We all trying to save face in the day. It's always a day, let it KLA. Kampala muri mutia. Kigali beat weather.
From celebrity interviews,
Oli akeera ne bwawadi bwe najja nabo n'amala gateeka mu bantu.
The song Bikwasagwa I did with Shina Skies, I mean, that was a prayer to me.
Video premieres,
It's okay.
Turn-up sessions,
Me corny. And if you're licking a fight, I saw me to look. Gelato honey, oh baby, sumo your di di di. Baby, gonna gonna. Waka waka when you enter Malicha.
Exclusives, and so much more on your number one TV show.
Yo, this is not the usual music. A Horizon vibe.
Bringing you nothing but
At all times well and truly to serve the Republic of Uganda in the office of the Executive Director of the Uganda Communication Commission, and that I will observe, support, and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God.
I'm going to give you maximum support and minimum interference. I'm not going to say we shan't interfere, but we shall give minimum what? Interference. Because we are supposed to oversee the sector. And therefore, there can be minimum what? Interference.
Our policymakers, represented here by Honorable Ssebugwawo and Honorable Kabyanga, for the continued guidance, the good policy environment, and also being our advocates out there. Thank you very much.
Sisi hapa studio, mtazamaji, tunapongeza William George Nyombi kwa uteuzi huo na kumtakia mema wakati wa uongozi wake. Wananchi wanaotegemea maji ya kitaifa wameshauriwa kulipa madeni ya miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma, kwani ulipaji huo utawezesha shirika la maji safi na maji taka kuwezesha wananchi kutoa huduma katika msimu huu wa Krismasi. Haya yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo ambaye amesema kwamba ni wajibu wa kila mwananchi anayetumia maji ya kitaifa kulipa madeni na kuwajibika katika kulipia yale ambayo ameyatumia. Hii hapa taarifa kwa undani.
First of all, extending it is a gesture to show that the customer is king. We are not wired to be against our customers. That's what we are trying to say. We are not against you. We have extended the period. Please come willingly and what? And pay. When you come willingly, you save us costs of coming to your premise, finding out what is happening, disconnecting this. So when you come willingly, it is less costly for us. The moment your bill is not zero, you are a candidate for disconnection. And that's the message which our esteemed customers need to know. This question of being disconnected and you ring the MD, how you have been disconnected for 5,000, for 10,000, will not work, because that 5,000 is needed. If you don't want to be disconnected, go on your mobile money, pay it. Pay it.
Wanasema lipa maji, usipolipia maji yatakatwa. Habari zaidi zinasema kwamba wito umetolewa kwa mashirika yanayomiliki miradi ya Emyooga kujisakirisha ili kuwa wamilikaji au kuhakikisha kwamba wao ni wamilikaji wa miradi hiyo. Haya yamesemwa na viongozi wa eneo la Bunyoro ambao wamesema kwamba iwapo hatua hii itafanywa, basi itaendeleza maendeleo ya kiuchumi na kubuni ajira zaidi kwa vijana kwa vizazi vijavyo.
We've taken a number of lessons from this trip in Ankole region. The first being The owners of SACCOs and associations in Ankole own them, which is lacking in the other region. And then the other observation is members of these SACCOs and associations have invested a lot of time to buy, a lot of money to buy shares. The advice I want to give to the members is they should be interested in the leadership of what the leaders of the SACCO are doing, and they should also interest themselves in the growth of these SACCOs.
Especially in Mbarara, we found that people are saving at their own will. They started this journey a long time ago. The cost of saving, it is normal to them. So most of the people are keeping the money in their SACCO banks. They are no longer putting the money in commercial banks.
I have learned that we must own SACCOs. The Emyooga SACCO, Emyooga is just a program, but we need to own the SACCO such that we grow this SACCO for our own development.
What I have learned that for them, they have love. They love one another, which have made their SACCOs to develop.
When we go back there, we are going to use these tactics we have got from this way to make sure that our borrowers also pay back the loan that we gave to them.
The Microfinance Support Center supported us with funds, and they don't end on funds, they even give us trainings. And especially these people here, they used not to go to school because of school fees. But do we give school fees? Even if you have another loan, we add your school fees to make sure that all your children go to school. And most people here around, to tell you the truth, they are now educated through SACCOs. Even farmers used not to have inputs, we give them.
We received 30 millions. They help us to develop our carpentry skills. So we thank the government of Uganda, mostly the Excellency President Yoweri Kaguta Museveni. I request fellow members of Emyooga that money, let us use it as they were taught. It's not money for eating, it's just money to develop our families, our workshops, so that tomorrow we can be somebody.
Mkurugenzi wa kiwanda cha mafunzo ya kiufundi chini ya Wizara ya Elimu na Michezo amejishindia zawadi au tuzo la mwaka huu wa 2023 kama tuzo ya kutambuliwa na kuwa taasisi iliyo na malengo mazuri yanayojenga au yanayojenga vijana katika ubunijazi wa kazi za kujiajiri. Tuzo hiyo inakuja kama njia ya kutambua mchango wa taasisi hiyo katika sekta ya mafunzo ya kiufundi.
Infrastructure development, massive investment in human capital development, welfare and job creation initiatives.
We take this opportunity to thank the First Lady and the Minister of Education and Sports, the Ministers of State and the Permanent Secretary, and also the Industrial Training Council, who have supported us. Otherwise, we wouldn't have achieved this performance. We have been supported both financially, technically, and policy guidance.
Government is focusing on sustaining economic recovery and building economic and enterprise resilience by focusing on 6 strategic interventions areas, including support for medical schools, science-based research and development, peace and security, and the governance and the security program.
We have been talking of merging various government agencies. We have been talking of mainstreaming. We've been talking even of abolishing others which are no longer necessary. And this is a really natural process. When something has lost its usefulness, we get rid of it, or we put it in a museum and we get something better. So all this is aimed at making sure that the service that you're providing actually gives full support to the private sector, so that the private sector can move and grow and grow and we become better.
Jovia. Ng'oyolekera ku lugendo luno olw'obulamu, nkuwa ekirabo eky'amaanyi agataziyizibwa, amaanyi okulabibwa n'okuwulirwa mu mawanga ag'ewala ennyo,
Muzeeyi sembezaayo essimu. Weebale nnyo.
okutuuka buli wamu nga yadde togenzeeyo, ensi yonna ng'ekuli mu ngalo, okutambula mu biseera n'okumanya buli kimu ekirina okumanyibwa. Jovia, kino kye kirabo kyange gy'oli.
Tewali kkomo ku ki ky'osobola okukola ku mukutu nnantameggwa ogwa MTN.
I wish you maintain that same effort, protect you and your family from that very dangerous thief that attacks you every night. And if you don't take action soon, it may cost your life or even your pregnant wife to lose her baby.
Wapi, with all these original padlocks and my maguja, no thief can make an attempt to break in.
Simon, you and your wife are always in and out of the hospital almost every month. And there is that dangerous thief that you are not yet safe from. You're lucky that for now, it's only robbing you money.
Malaria is a thief. Don't let it rob you and your loved ones. Prevent it by sleeping under a mosquito net every night. For pregnant women, go for antenatal care and get your Fansidar medicine to protect you and your unborn baby from malaria.
Savinga ku ssimu yo ng'okozesa eno Wendi.
In the heart of Uganda, a financial revolution is happening. We were once left out, saving the old-fashioned way, with an unexpected savings pot, keeping it too close for comfort. But now, we found a better way to save and manage money. Download the Wendi app from Google Play or App Store or dial *229#. With Wendi, your money is safe and you can earn interest daily.
Magoba ga buli daily bino bifuna kiralu.
Visit your Google Play or App Store or dial *229# to register. Wendi Wanawoli.
Unaendelea kutupokea kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 mtazamaji, kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Habari zinazotufikia hivi punde zinasema kwamba viongozi wa maziwa makuu wamefika hatua za mwisho katika kuidhinisha biashara za madini yanayochukuliwa nje ya nchi, huku wakisema kwamba hatua hii itasaidia sana kuboresha uchumi wa biashara ya madini. Haya yamesemwa na balozi wa Jao Samuel Kaholo, ambaye aliongeza kwamba ni hatua inayonuia kuinua viwango vya mapato katika mataifa hayo ambayo yanahusika, haswa katika nchi za maziwa makuu. Amesema kwamba hatua hii itasaidia kubuni njia mbadala za kubadilisha mienendo ya kiuchumi ambayo inalenga kuleta mapato zaidi na kujenga nafasi zaidi za ajira. Kiongozi wa ufalme wa Rwenzururu Omusinga Charles Wesley Mumbere amempongeza Rais Yoweri Museveni kwa kuanzisha taasisi ya mafunzo ya kiufundi katika wilaya ya Kasese. Mfalme huyo amesema kwamba hatua hii ya serikali ni mojawapo ya maendeleo ambayo yanalenga kuendeleza wilaya ya Kasese na ambayo itanuia kubuni ajira zaidi kwa vijana na vizazi vijavyo.
Ekindu kyeriho kino nayi ngakisimira kutsibu ngasupportinga engulhakulhana eyanginaleka abandu ibayilhusya omu bwiru bw'obunaku.
Hivi ndivyo navyokunja jamvi langu mtazamaji kwa leo. Ni hayo tu niliyokuandalia.
Nafika mwisho na sasa nakuaja na Mwiri Kutesa atuletee utabiri wa hali ya hewa. Umekuwa nami Edwin Nyachwara, hadi hapo kesho, huwe na jioni njema.
Ya hali ya hewa, mtangazaji naitwa Kutesa Mili. Habari za jioni. Bado tuko na vipindi vya mvua kunyesha ndani la nchi yetu kushinda sehemu za kusini na kuzunguka ziwa la Victoria. Tukiangalia kwa sanamu la seti ya kwamba bado mkanda la mvua yuko chini sehemu za kusini la nchi yetu pamoja na vipindi la ndani la ziwa la Victoria. Ndio vipindi vya mvua tumeendelea mbele kuona sehemu ndani la nchi yetu, lakini sehemu za kaskazini kuna mapunguko ya vipindi vya mvua kunyesha kwa ajili ya shinikizo la juu liko kusukuma upepo ya ukamwe ndani la sehemu za kaskazini la nchi yetu. Ndio vipindi vya ukamwe tuko kuendelea kuona sehemu za kaskazini kama Karamoja. Kesho asubuhi katikati la nchi yetu atamka na vipindi vya mvua ya rasharasha pamoja na radi mijini ya nchi yetu Kampala pamoja na sehemu za Masaka, lakini Mubende na Nakasongola watamka na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu za mashariki pia watamka na vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi sehemu za Jinja na Tororo, lakini Soroti watakuwa na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu za magharibi watamka na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu, na sehemu za kaskazini la nchi yetu watamka pia na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Kwa muda alasiri na kwamba mambo yanaenda kubadilika kidogo mijini ya nchi yetu Kampala pamoja na Masaka watakuwa na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu kwa muda alasiri, lakini Mubende pamoja na Nakasongola watapata vipindi vya mvua ya rasharasha na joto kufika 30 sehemu za Nakasongola, lakini sehemu zingine watabaki na 27. Sehemu za mashariki wanaenda kuendelea mbele vipindi vya mvua ya rasharasha sehemu za Jinja pamoja na Tororo, lakini Soroti watabaki na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kufika 30. Sehemu za magharibi naona kwamba kwa muda alasiri mambo yanaenda kubadilika kidogo, wanaenda kupata vipindi vya mvua kunyesha rasharasha na joto kufika 31 sehemu za Kasese, 28 sehemu za Masindi, sehemu za milima ya Kabale watakuwa na 23. Kaskazini la nchi yetu watabaki na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu, labda sehemu ya Lira naona kwamba watapata vipindi vya mvua ya rasharasha na joto kufika 30, lakini sehemu zingine watakuwa na 31. Mwenye anataka kuangalia ndani ya nchi yetu kutembelea miji kadhaa duniani kueleza kwamba hapa karibuni ya Nairobi wanaenda kwa vipindi vya mvua ya rasharasha na joto kufika 26. Sehemu za Dubai vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kufika 20.